Geithia ũcio ũngĩ ũmwĩre kura ciĩ mĩhoere mĩingĩ. Asante sana. Kabla niite viongozi kutoka sehemu zingine, wacha niseme jambo moja ama mawili. Andũ aitũ, ithuĩ tũtikwenda gũcokera maũndũ marĩa marĩtio tondũ tũtirĩ na mahinda. No ithuĩ nĩ twamenanire na William Samoei Ruto nĩ ũndũ wa gwĩka atĩa? Gũtũhenia. Na ithuĩ tũkĩrĩ ciana ciake. Reke nyone mwana wa Ruto haha, guoko igũrũ, mwana wa Ruto. Koguo gũtirĩ ona icio araiga ihũragwo rithathi ya magũrũ, koguo ndarĩ wake aciarĩte akarehe gũkũ. Athiĩ kana ndagathiĩ? Mũndũ ũrathiĩ akiugaga ciana ciene ihũrwo magũrũ rithathi, ũcio nĩ mũndũ kana nĩ nyamũ? Maũndũ mau nĩmo matũmire tũtigane nake. Rĩu nĩ waigua ningĩ gĩthomo araugire ndekwenda andũ, ekwenda andũ marĩhage gĩtho. Twĩ hamwe. Anga nĩ mũnogire mũno, kamũnogire? Rĩu tũmwĩre, niĩ ndigũtinda ngĩmwĩra maũndũ maingĩ tondũ nĩ mũiguĩte. Niĩ ngwarĩrio William Ruto. Tũmwĩre, na nĩ aiguaga gĩthũngũ by the way. Tũmwĩre William Ruto, we are speaking to you well here in Kigumo constituency, and we want to tell you, one, we refuse to exchange the lives of our children with your lies that you tell every day that you are going to make roads that you never make. That is one. Even if you are going to make roads, we will not accept to exchange the lives of our young people with roads, fake roads. Hiyo ni ya kwanza. Pili, tumwambie William Ruto, sisi kiongozi wetu tunamfahamu na anaitwa Rigathi Gachagua. Na wewe unaweza kumuita mkabila, wewe na watu wako, na tunawaelewa mkimuita mkabila, kwa sababu ndio Nelson Mandela kule South Africa alipokuwa akitetea haki za watu wake dhidi ya mzungu, walikuwa wanasema kwamba Nelson Mandela ni mhalifu. Kwa hivyo tunakuelewa ukisema Rigathi Gachagua ni mkabila, kwa sababu ulitaka uwe ukitunyanyasa sisi kama watu wa mlima tukiwa hatuna mtu wa kututetea. Sasa Riggy G akajitokeza kututetea, inakukera na ndio sababu unamuita mkabila. Kwa hivyo tunakufahamu. Tatu, tuongee na mzee Raila Amolo Odinga. Tumwambie mzee, umefanya kazi nzuri sana miaka mingi hii ambapo umekuwa siasani, lakini hii siasa ya sasa unayofanya kuunga mkono mtu anayeua watoto wetu, mtu ambaye ameamua kwamba sasa masomo ya bure yataisha. Raila Amolo Odinga baba, umeharibu your legacy. You will not have any legacy to talk about at the end of it all. The good thing is you can still redeem yourself, Raila Amolo Odinga. You can quit government, you can join the rest of us progressive Kenyans, and you know what? I differ with Honorable Munyoro when he says that William Ruto can only leave office in 2027. If Raila Odinga comes to our side with our cousins, we can remove William Ruto through an impeachment process this time. We don't have to wait until 2027. The only people, the only person that continues retaining William Ruto in office today, I would say, is Raila Amolo Odinga. Akiachana naye William Ruto tutamtuma nyumbani kupitia impeachment sasa hivi, hatuna haja ya kungoja mpaka 2027. Tumesikia William Ruto leo hii umetuma hata ndege inazunguka huku angani ati ikituangazia sisi kuona vile tunavyofanya. Haha, kumbe unatuwaza, kumbe hulali, kumbe unaangalia kila tunakokwenda. Oh, pole sana William Ruto, tutaendelea. Hizo pesa ulizopatia wale wanaokuunga mkono huku, ati wapange vijana kule Kangari, wapange vijana Gacharage, hizo pesa ungetumia kupeleka katika shule zetu ili watoto wetu, wazazi wetu waendelee kupata masomo ya bure. Kwa hivyo tukwambie sisi, kama anavyosema Methu hapa, tunakujua, tunakuheshimu, lakini hatukuogopi. Maana yake tunajua asiyeweza kutuumba kutuumbua hawezi.
Wewe William Ruto hukutuumba sisi, na kwa hivyo huwezi kutuumbua. Ni hayo tu kwa sasa, lakini dawa yako tunaendelea tukitengeneza, tukitengeneza. Jaribu wewe jipeke vizuri, nyama ya serikali ile ya pale nyuma yako itayarishe, kwa sababu kila uchao tutakudunga sindano asubuhi, nyingine saa 6, nyingine saa 12, kila siku. Tayarisha nyama yako ya serikali vizuri, sindano zako tuko na nyingi. Rĩu niĩ nĩ mũĩ ona ndikĩaragia siasa kanitha-inĩ, ona tiga no manĩrĩra ndakĩanĩrĩra, niĩ ndiaragia siasa kĩ kanitha-inĩ. Nĩ mũkwenda tũkinyĩre hau kana tũtigakinyĩre hau? Mũndũ ũcio no tũmwĩtĩkĩrie oragage ciana citũ, atĩ eherie gĩthomo gĩa tũhũ kĩrĩa Kibaki arehire, athiĩ akĩũmaga, athiĩ akĩũmaga. Ithuĩ no twakĩaria siasa, kwĩra mũndũ ũgĩthiĩ no ngakĩrĩ siasa, na kũmwĩra ũgĩthiĩ na kũthiĩ watakaria ũthiĩ ũkĩũma ukiumaga. Poleni sana kama tumechukua muda mrefu, lakini sisi ni jeshi la Riggy G. Jeshi ya Matiang'i pia iko hapa. Jeshi ya Mheshimiwa Kalonzo Musyoka iko hapa. Na siku nyingine jeshi ya George Natembeya, jeshi la mtu anaitwa Eugene Wamalwa litakuwa hapa, ili kwamba ujue Kenya yote imeamua kufukuza huyu mtu. Kwa hayo machache, nataka nimuite our cousin from Kisii, Mheshimiwa Omingo Magara, aseme mawili na alete salamu. Karibu sana ndugu yangu.
Thank you, brother. Wow, this guy has fired me. Hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Jana, sorry, mimi naitwa Omingo Magara. Omingo Magara tulikuwa bungeni na Mheshimiwa Jane Kihara, mama wetu. Tulikuwa na Jamle Kamau bunge ile. Saa hii nimekuwa likizo kwa miaka kadhaa, lakini vile mmoja alisema, ukinyamaza mabaya yakitendeka, you are also party to that ills. Kwa sababu hiyo nimetoka kuchunga ng'ombe, mimi am a dairy farmer. Nikasema nikienda kuchunga ng'ombe watoto wao wakifa ni upuzi mtupu. Mwanzo jana nilipata kuongea na Mheshimiwa Wamunyoro. Wamunyoro, this young man is lucky bana. If I were you, yani Wamunyoro is a tag. Everybody knows Rigathi Gachagua from his home area called Wamunyoro. Mazee wewe uko sawa. Akaniambia ninasikia vijana wetu wanaenda Murang'a. Si uende usalimie wa cousins wetu. Mmekubali salamu? Hi cousin. Hi kuzo. Hi cousin. Nimesikia I'm feeling much at home. Number 2, wakiwa na Mheshimiwa Fred Matiang'i wamesema nilete salamu za Fred Matiang'i kutoka Kisii. Mmepokea? Nionyeshe salamu za Fred Matiang'i. Asante sana. Hawa watu ambao watuongoza wanataka kupatia sisi tag ya tribe, wakifikiria kwamba itapunguza makali ya Mheshimiwa Gachagua. La katiba inasema before you become a Kenyan you must originate from a tribe. And if you are a tribalist, then each one of us is a tribalist, because lazima utoke Kisii ndio uitwe Mkenya. Ama namna gani? Lazima utoke Mount Kenya ndio uitwe Mkenya. Si namna hiyo? So hiyo kasumba imeisha. Mimi ni kiongozi wa chama cha People's Democratic Party na tuko pamoja katika Kisii. Nilitoka Kisii nikaambiwa ati Mount Kenya watoto wenu wasoma vizuri. Ni kweli? Watoto wasoma vizuri hapa? Hapa hivi kuna chakula ya kukula. Maisha imekuwa ngumu ama rahisi? Iko ngumu ama rahisi? Hata Kisii wanalia namna hiyo. Nilikuwa nafikiria mko sawa. Hii mambo ya SHA inafanya kazi? Hata Kisii namna hiyo. Na hii mambo ya education iko sawa? That confirms that Gachagua is not speaking for Kikuyus, is speaking for Kenyans. Tunaungana pamoja kama Kenya. Ya mwisho, nataka kuwapeleka katika Biblia. Kuna kitabu cha I think Kings ambao watu walikuwa na ukoma, waliwekwa mchungaji, waliwekwa katika nje ya mji, hawezi pata chakula, na kule ndani ya kambi ya Syria wakienda watakufa. Mnajua hiyo story?
Hawa watu walipokuwa nje wakasema tukikaa hapa tukingoja chakula haitakuja tutakufa. Tukiingia kwa watu wa Syrian army watatuua. Lakini wakasema tukikaa hapa kwa nje tutakufa. Tukienda ndani watatuua. Hebu tuende tuone kama chakula iko pale, kwa imani tupate ile chakula tukule, hata kwa tuue kama tumekula. Mwisho, kwa imani ya Bwana, wale watu wa ukomo walikuwa wanatembea kuingia kambi ya Wasiria, wanajeshi wa Syria wakahama, wakaachia chakula, watu wakakula, wakapona. Ninaambia Wakenya, tukikaa kitako kule Kisii na upusi, tukae kwa kona watoto wetu wakiuawa, tuje pamoja kwa imani, tusonge, tupeleke Kasongo wapi? Tupeleke wapi? Hapa ni one term and two term. One term or two term. Na unajua kila naomba Methu, unajua what is praying? Anaomba kwamba tuwachane ndio apite katikati. Ayena ndio mbaya zaidi, lakini hakuli watoto wake. Ruto anakula watoto wake. Ayena ndio huyo bado anangoja mkono ya Wakikuyu itembee na Wakisii pande hii ili apite katikati. Mtakubali apite katikati? Mtakubali apite katikati? Sasa tumwambie baba, kuacha kuua watoto wetu. Kanisa, tuombeeni. Our people are suffering. Our kids have been killed. Innocent people. Moyo yako wa watoto. Let him spare our children. Na asingoje atuone watoto wetu na tuletee pesa. We don't want blood money, we want the lives of our children. Na Mungu awabariki. Kisii tuko pamoja na nyinyi, mmesema ni Kisii ni one term. Na nyinyi ni mbarikiwe mpaka mshangae. Tuko pamoja na nitakuwa nitembea pamoja na nyinyi.
Asante, makofi ya Omingo Magara. Ambai mutige kuma andu aitu tondu ndumiriri ya Rigathi wa Gachagua ikuitwo ni Seneta Methu umiriria itu agetha tugie na kahinda tuigue Rigathi wa Gachagua arenda tuigue atia. Nataka nichukue fursa hii, nimesahau mtu mmoja wa maana sana ambaye anatuwakilisha Umasaini, rafiki yetu ambaye ni seneta wa Kajiado na ambaye anaenda kuwa seneta wa Kajiado County, anaenda kuwa governor, sorry, anaitwa governor in waiting Kanar Ole Seki. Suva.
Asante. Archdeacon, viongozi ambao tumekuja na wao tukiongozwa na Mheshimiwa Methu na Mheshimiwa Anyotu ambaye ni senator wa kaunti hii, my brother Wambua, viongozi MPs ambao wako hapa na MCAs, speaker wa County Assembly ya Nyeri, washirika wa kanisa hili, hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Yangu yatakuwa machache. Ninashukuru kuomba leo katika kanisa hili. Na Kajiado wanasema wako na watu wa mlima. Tunaelewana? Tuko na watu wa mlima, tuko na wenzetu, sisi ni mashemeji, sisi hapana cousins. Tunaelewana? Tumeoa wasichana wengi sana kutoka jamii ya Wakikuyu, wengi sana. So Mheshimiwa Rigathi Gachagua is right akisema ya kwamba sisi ni mashemeji. So tunasema ya kwamba nchi ya Kenya si ya jamii moja, na ni ukweli, si ya jamii moja. Hii Kenya ni yetu sisi wote. Na Rais Ruto akikaa State House ajue ya kwamba nchi ya Kenya ni yetu sisi wote. Haiwezekani kwamba yeye ndiye anaongea zaidi ya kila mtu mwingine yeyote katika dunia hii. Lakini mwezi, najua mzee huyu Ruto akiongea anaendelea kutupatia staff Anaendelea kujifungua tuone ya kwamba yeye yale mambo ambayo anafanya. Juzi tulisikia maneno ya education. Na tayari Auditor General, hiyo tu ndio nitasema, Auditor General tayari amereveal ya kwamba zaidi ya bilioni 180, 183 billion hazijaenda kwa shule kupitia ile capitation ya serikali. Na katika Auditor General report bado kati ya shule ambaye wamefanya sampling 16 billion imepotea. And then bado hawatoshi kwa hiyo pesa ambao wamechukua. Ikaonekana ya kwamba ile e-Citizen ambaye inatumika hiyo pesa kwenda, tayari pesa haijafika Central Bank. Tunaona ya kwamba huenda kumba hiyo pesa ya capitation ya mashule imepitia through e-Citizen ikachukulika fujwa. Na hivi tunasema ya kwamba tayari sasa tena my brother Methu Wambua sasa wanatuambia tena sasa kwa hii budget ambayo inakuja sasa wanasema tukate tena shilingi kutoka 22 ikuje 16. Wizi mtupu. Bishop tunahitaji, Archbishop, Archdeacon, tunahitaji maombi katika Kenya hii. Wizi ambaye hata haina aibu. Wizi ambaye haina aibu. Na wanda sababu hiyo ndio wanatembea kwa mahelikopta kupitisha pesa kwa magunia kupeana kwa watu wakisema ni mambo ya empowerment. Empowerment kwa sababu wanajua mahali wametoa pesa ya raia. Hiyo ndio sababu Bishop Archdeacon tunasema one term. Hatusemi one term kwa sababu tunachukia mtu. Tunasema kwa sababu tumechoka na wizi, tumechoka na mambo ya mauaji ya watoto wetu, tumechoka na maneno ya uongo ambaye sasa hivi leo tunaambiwa hata hiyo confusion, Mheshimiwa Nyoto, confusion tena wanarudi tena kusema hatukusema hivyo. Huyo Kindiki tena anaenda tena kujicontradict kusema kwamba mimi si kusema, hatukusema kwamba hakuna shule, hakuna pesa ya tunakata ya shule. Sasa nani anawaamini? Hakuna mtu atawaamini hii serikali. Nataka kuambia wenzetu ambao wanatupatia hard time na rough time waanze kutoka mapema, kwa sababu Wakenya wameamua. Hatuwezi kubaliana na hii maneno. So watu wa Murang'a, ndio kiongozi wetu ambaye tunakuwa na yeye pale Senate, Mheshimiwa Nyotu. Huyu ni ndugu ambaye amesimama imara kusimama na watu wa Kenya na watu wa Murang'a. Tafadhali mumkumbuke. Mumkumbuke yeye kwa maombi na tena pale katika wakati wa kura. Mungu awabariki sana. Mimi ninaitwa Seki, Senator wa Kajiado, na pale Masaini tunasimama na Wakenya. Tuko na Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Eugene Wamalwa na viongozi hao wengine Matiang'i, tuko pamoja na wao, na nitaka kuwapatia uhakikisho ya kwamba tukisimama na wao, tukiendelea kuongea na kuzungumza, tutawaletea mtu mmoja ili Kasongo aende wapi? Nyumbani. Hiyo ndio mission yetu, na hiyo ndio sababu tuko hapa, ili tukuje tuangalie na tuombe pamoja. Mungu awabariki sana.
Haya, huyo ni shemeji yetu kutoka Masaini. Mmesikia hata Masaini tuko sawa, tumeungana. Sasa nataka nilete yule ndugu Ambaye ana ujumbe wa Mheshimiwa Vice President wa Mheshimiwa Kibaki, Kalonzo Musyoka, na ndiye bado Deputy Minority Leader in the Senate, Senator wa Kitui, Senator Enoch Wambua.
Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja pamoja na wewe, pamoja pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi kweli mmefurahi kupokea wageni leo? Umefurahi? Asanteni sana. Nitakuwa mchache sana wa maneno kwa sababu najua watu wamechoka, muda pia na umeenda. Vile umesikia kwa jina, mimi naitwa Enoch Wambua, senator wa kaunti ya Kitui na deputy minority leader katika bunge la Senate. Nimekuja leo kwa mwaliko wa ndugu yangu, rafiki yangu, Senator Joe Methu, Nyutu, na tumeambatana na Methu na Seki na waheshimiwa from the National Assembly na MCAs. Mimi yangu yatakuwa ni mawili tu, alafu nikae chini. Moja, vile nimekuja hapa, kiongozi wangu ambaye ni Vice President His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka Senior Counsel anajua mimi niko hapa na amenituma nikifika hapa nilete salamu zake. Mmepokea salamu za Kalonzo Musyoka? Jana nimekuwa kule nyumbani Kitui, nimekuwa na hafla huko na nikaambia your cousins ya kwamba mimi nitakuja kuabudu kwa kanisa huku Murang'a. Na your cousins wakasema nikikuja hapa nilete salamu. Umepokea salamu za cousins? Umepokea salamu za cousins? Hi cousins. Hi kuzo. Bas. Ila nataka kusema ambao ni ya muhimu sana kwetu. So unajua watu wanaweza simama hapa na ongee maneno, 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 lakini ile kitu ya muhimu kwetu, watu wangu wa huku Kigumo, umoja wetu ndio nguvu zetu. Na sisi tusipoungana na tuendelee kusimama kama kitu kimoja, hii safari itakuwa ni ngumu sana. Mimi nimekuja kuhakikishia watu wa Kigumo, watu wa Murang'a, ya kwamba sisi kama jamii ya Wakamba, na tunajivunia kuwa jamii ya Wakamba, au tunarudisha kuambia sisi ni wakabila, it's okay. Sisi tunajivunia kuwa Wakamba. Sisi kama jamii ya Wakamba tumeamua from now henceforth, hakuna siku hata moja Mkamba na Mgikuyu watatenganishwa na mtu yeyote. We will stand together. Ruto, wewe unaweza sema ati oh, wale wakisimama pamoja ati ni ukabila. Me, I remember very well in the last elections, mimi siku support Ruto, lakini Ruto alikuwa amesimama na Rigathi Gachagua, alikuwa anamleta hapa every week. Alikuwa hata ameanza kuongea Kikuyu, na wakati ule hiyo iko ukabila. Sasa Kalonzo na Rigathi wakishikana inakuwa ni ukabila. Ruto, we know who for who you are. You, unajua nimesoma Biblia. Pastor, mimi baba yangu ni pastor wa AIC. Na mimi nasoma Biblia, mimi ni mzee wa kanisa. Na Biblia imeniambia Those who tell lies, they are like their father the devil. Yani kama baba yao shetani. Sababu yeye hajawahi sema ukweli siku hata moja. Ruto ukituambia sisi ni wa kabila, tunajua hiyo ni uongo. And don't tell Kenyans that they should unite. Kenyans are already united against you. Tayari we are united against you. Usiwaambie ati unatafuta umoja wa Kenya. Hakuna umoja unatafuta. Wewe ngojea siku yako uende nyumbani, and one day you will stand before Kenyans. One day you will stand before God to answer for the evils that your government has committed against Kenyans. Hii serikali, nikimalizia, mimi si mzee sana, pia si kijana sana. Mimi nimesoma soma kidogo kidogo. I have never seen a government that uses guns on its own children. Yani watoto, unaua watoto. The curse of these children, laana ya watoto na damu yao itawaandama unto your own graves. Haiwezekani uue watoto alafu on the basis of that blood that you have shed you want to tell Kenyans msimame pamoja tuwaletee maendeleo. Hiyo maendeleo kaa nayo, wachana na watoto wetu waishi maisha yao. God bless you so much.
Asante sana kiongozi Senator Wambua. Naambiwa kuna woman rep tu haraka sana useme tu jina. Tafadhali. Tafadhali isionekane kama tumemfungia na amefanya bidii sana. Jina na kile unataka tafadhali.
Pragia. Ĩra ũcio ũngĩ nĩ Pragia. No ti wa Mbugi, okay? Ti wa Mbugi, njĩtagwo Pragia, mũthoni wa Mũisiraeli, na njuge nĩ honokete Jesu nĩ mwathani, niĩ nake twĩ ndũgũ nĩ ũndũ wa kũnjohera mehia na kũnyenda. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Thank you so much and I'm so sorry nĩ gũcererwo nyuma kanitha-inĩ gwitũ tondũ wa guild tuma na kaũndũ tũgwĩkagĩra mũtungatĩri na ndingĩatĩra tondũ ndĩ deacon. Bwana asifiwe. Ngai amwĩke wega wega na amwende. Nĩ ndĩracaria wĩra wa maitũ wa county. Maitũ wa county nĩguo ndĩracaria. Maitũ wa kĩ? Maitũ wa county nĩkĩo ndĩracaria kana women rep wa Murang'a County, na nĩ ndĩrahoya mahoya manyu kũnyitanĩra na ithuĩ na Ngai nĩ agũtwĩka maũndũ mega. Tũtwarane gacĩra gaka o kahora. Ndikĩhana maitũ? Nĩ hana maitũ kwaria ũhoro wa ma? Twana tũhiki, ndĩna twana tũingĩ tũhikanĩtie na tũcũcũ. Ngai amwĩke wega na amũrathime. Thank you so much. I'm so humbled. Thank you.
Haya, thank you nĩ gwathĩka. Nĩ kũrĩa ndona ingĩamuma na nĩ.